Naam, habari, mambo vipi? Ni wakati mwingine na ni siku nyingine pia katika kipindi chako bora na pendwa cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi, bado niko hapa Pugu, ni Pugu Kipunguni, Ulongoni B, Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto, Ulongoni B.
Niko na dada hapa, dada ambaye nimekutana naye hapa akiwa ana mengi ya kutushuhudia, akiwa na historia kubwa sana katika maisha yake, changamoto nyingi sana za kishirikina, nguvu za giza, majini na kila kitu, ambapo yeye kwanza hata uzao wake ulikuwa ni wa tofauti kidogo, na maisha yake kwa ujumla yamekuwa na changamoto nyingi sana za kishirikina na mambo ya kishetani na mambo ya huko kuzimu na mambo ya majini. Kwa hivyo nikaona si mbaya kuja naye hapa mbele yako kwa ajili ya kuweza kupata hii huduma ya kupata elimu ambayo hii elimu huwezi ukaipata darasani. Yaani hata uende katika vyuo vya aina gani huwezi kupata hii elimu ambayo itakukomboa hapa leo hii na siku nyingine zote za maisha yako, kwa sababu kupitia hii program utafunguka vitu vingi, utajua vitu vingi ambavyo vinaendelea vya kiroho, Mungu, shetani na kila kitu. Kwa hivyo niko na dada hapa ambaye atatuelezea yote ambayo yeye anamuhusu, na imani yangu ni kwamba utaelimika na utafunguka na utapata kujua vitu vingi sana kuhusiana na yeye na yote ambayo ameyapitia. Habari yako dada?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mbona sauti imepoa? Poza, uko sawa?
Nipo sawa.
Labda ungeanza kujitambulisha kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aisha Maulidi, natokea Ulongoni B.
Aisha Maulidi. Ukiniambia Aisha alafu nimekukuta kanisani kama hivi, kuna namna lazima, kuna story nyuma, background lazima. Sasa hiyo ndio ambayo mimi na yule ambaye anatutazama anatamani sana kumfahamu Aisha, ilikuwaje mpaka leo hii nakukuta sehemu kama hii, maisha yako kwa ujumla, ulivyozaliwa, historia yako kwa ujumla na changamoto zote.
Changamoto nyingi sana. Na maanake naanza maanake nilivyozaliwa hata mimba yangu wenyewe mamangu alikuwa haijui, akaja kuijua miezi 6. Hata kukua kwangu naweza nikachukuliwa hivi, hata ndugu anaweza nikachukuliwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikawa sili wala nini, sinyonyi muda, naweza nikanyonya tu usiku, nilikuwa sisumbui kwa ujumla.
Hii story anakupa mama sasa.
Alikuwa ananipa mama yangu hivyo, alikuwa ananihadisia, nilikuwa sio mlizi, naweza nikakaa, mamangu mkubwa alikuwa ananichukuaga naenda nakaa nashinda mpaka jioni naletwa hivyo.
Na haulii, haunyonyi, kula je?
Hata nakula tu chakula basi. Nikirudi jioni hivyo, nilikuwa sio mtoto msumbufu. Nilikuwa mpole, nilikuwa mpole.
Mpole manake.
Hivyo lakini nani kote hivyo. Nilikuwa napendwa na watu, lakini kutembea nilichelewa sana. Nilitembea, mama aliniambia nilitembea mwaka na miezi 8.
Ilitokana na nini?
Hivyo nilikuwa nasimama hivyo, mama anakwambia naweza nikakutuma maana dukani kwa sio mbali na pale. Akaniandikia karatasi, nenda kwa duka fulani, naweza nikatambaa mpaka pale dukani nikampa, akanipa, nikarudi. Ila kusimama kutembea sitaki. Nafanya kila kitu. Naweza nikasimama nikajifunga sijui kanga kama watu wanavyocheza. Kutembea sitembei. Mpaka kuna babangu mdogo akanamwambia huyu anatembea kisirisiri huyu mtoto wako jeuri tu hivyo hivyo. Ndio kuna siku mama siku akanikuta peke yangu. Mwenye nyumba ndo akaniona, ndo akamwambia njoo muone mwanao kumbe anatembeaga. Tangu siku nikaanza kutembea hivyo.
Na ni kweli kumbe ulikuwa unatembea lakini kwa siri yani.
Ikaenda kwa siri. Ikaenda. Nakumbuka kumbukumbu nipo na miaka kama 6 hivi 7. Mimi kwa sababu kwetu tumezaliwa tupo wanne, lakini kipindi hiko tupo watatu. Mimi, dadangu, mimi na mdogo wangu anaonifuata. Kusema kwa Mungu, upendo dadangu, kwa sababu mimi alikuwa ana upendo kama mdogo wake. Kimfano hata marafiki zake wakija, anaweza akamtambulisha mdogo wangu ananifuata. Huyo marafiki zake akamuuliza, kwani huyu sio mdogo wangu mbona mmefanana? Ah, huyu sio, huyu mtoto wa shangazi yetu. Hivyo nilikuwa naumia. Kwa nini sasa, kwa nini anitambulishi mimi kama huyu, kama dadangu?
Yaani alikuwa anakuchukia.
Kimfano marafiki hivyo wakija nyumbani, marafiki zake wa shule, si tupo wote. Wazee wanamuuliza, mdogo wako huyu mzuri, mweupe, sijui na nini. Lakini sio mdogo wangu kabisa, mtoto wa shangazi yangu huyu. Mimi mdogo wangu anamtaja mdogo wangu mimi nilomwachia ziwa. Hivyo.
Ikaenda, mimi ilikuwa inaniumiza sana. Ikaenda hivyo hivyo. Kuna wengine ndugu wengine wananipenda, ndugu wengine hawanipendi hivyo. Babangu anipendi kivile, anikubali kivile kama mamangu kidogo ndo alikuwa ananikubali sana, sio baba. Hivyo ikaenda ikaenda mpaka nikakua, nikawa na akili yangu, lakini ile tabia ikaendelea. Na maana hata tukitoka na ndugu zangu wanaanza hivyo hivyo wananiambia mtoto wa shangazi, wanitambulishi kama ndugu yao tuliozaliwa.
Pamoja.
Utasikia huyu mtoto wa shangazi yetu, hata kwa marafiki zao, huyu hivi
Yaani kama wanakutenga fulani. Kuna matukio labda ulikuwa unayafanya labda yanafanya mpaka ukawa yanakutenga ama
wananitenga. Amna, nilikuwa najitahidi, najitoa sana, ila mpaka najiuliza kwa nini najitahidi sana, kwa nini najitoa sana lakini ndugu zangu hawanipendi. Ikafika hatua mpaka wazazi wangu, mama yangu alikuwa ananipenda sana, ikafika hatua na yeye akawa ananichukia. Bila sababu yoyote tu ananichukia, ananiongelea mabaya hivyo. Ila nakumbuka nipo darasa la 7 nilikuwa naenda shule. Kuna njia tulipita, kuna makaburi venda marafiki zangu.
Ni njia ya kuendea shuleni.
Nilipofika ya kuendea shule, ni njia ipo babaki, tukasema tupite shortcut. Nilipofika pale nikaona kama upepo umenipiga. Tangu siku hiyo nikaanza kudondoka. Nadondoka shule, naombewa hivyo, napelekwa, wakanipeleka kwa waganga wapi. Nikatulia. Nikaendelea, nikafika sekondari. Nilipofika form 2
Unakumbuka kabla huko kufika form 2 sekondari, unakumbuka ulivyokuwa umepelekwa kwa waganga, matukio waliokuwa wamekufanyia, labda kama walikufanyia hivi dawa fulani, dawa fulani, dawa fulani.
walinipa makombe, dawa zingine unajifukiza ili nani zitoke hivyo.
Nani hivyo tu. Makombe ni manini kwa asiyefahamu?
Ni mtu anaombea, ni kama makaratasi hivi unaombewa afu unaambiwa tia kwenye maji unakunywa.
Okay.
Basi nilipofika form 2, kwanza nilikuwa hivi, mwanaume yoyote akiniona lazima tu atavutiwa na mimi. Sio walimu, sio wanafunzi wenzangu. Nilikuwa nikienda sehemu lazima nipate hivyo. Mpaka najiuliza kwa wananitaka.
Yaani watu wanakutaka
Au naweza tu siku nikaamka tu. Sio ile kulikopo tu rafiki yangu, sina hisia naye kitu chochote, lakini siku naweza nikaamka nikaenda shule nikawa na hisia na wewe kali. Nikakwambia tu tukafanya kitu fulani na kweli tunaenda. Alafu baadaye ile hisia nikimaliza kufanya nawe inatoka na kwa kuchukia, nasema kwa nini nilifanya vile? Kwa nini imekuwa hivi? Ila ndio ilikuwa hivi. Mpaka najishangaa kwa nini nipo hivi? Hivyo. Nilipofika form 2 nikafanya mtihani. Nilipofanya mtihani matokeo yakatoka. Yalivyotoka mwalimu akaniita. Akaitwa na mzazi wangu akasema tunashangaa Aisha matokeo yake na amefanya mtihani kwenye kusaini, kasaini mitihani yote, lakini kuonekana mitihani imeonekana miwili tu.
na amefanya mitihani yote,
Mitihani yote mpaka mtihani wa dini nilifanya.
lakini kule katika nani
Kule kwenye Wizara ya Elimu imeonekana mitihani miwili, ilionekana Maths na History. History nilipata C, Maths nilipata F. Kasema mitihani mingine hatuioni. Mama akaniuliza, au ulikuwa ufiki shule? Nikamwambia mimi mama nilikuwa nafika. Kuna walimu walikuwa wanatusimamia. Akasema Aisha nilikuwa namuona na amesaini, nimesaini mitihani yangu yote.
na amesaini, ukionyesha umesaini maana yake
Na alokaa nyuma yangu aliitwa akasema Aisha alikuwa kila siku lazima aingie darasani. Na mama akasema nilikuwa namuona kila siku na saini zake hizi hapa. Tumeshangaa kule mitihani ilivyokuja, nimeambiwa mitihani ya huyu binti imekuja miwili. Basi mama akamwambia mama, tunavyoona awe anaingia darasa form 2 kuanzia asubuhi mpaka saa 4, saa 6 tukitoka mapumziko aingie darasa form 3 ili awe anasoma huku na huku, akifika mtihani afanye tena arudie tuone mitihani ya form 2 huku asome huku na huku ili tuangalie. Mama akasema hamna shida. Mimi nilivyorudi nyumbani nikamwambia siendelee na shule.
baada ya kuona mambo yale kwamba unatakiwa urudie huku na huku
Ghafla tu nilikuwa nimeenda tu vizuri siku hiyo, nikarudi nyumbani nikamwambia mama sitaki kwenda shule. Mama akaniambia utaenda. Kama nataka niende shule nihamisheni. Mama akasema hapana, utasoma pale pale kwa sababu tuliongea na walimu. Sasa siku hiyo nimelala usiku, nikaamka, nikaenda shule. Nikamfuata mwalimu mkuu. Nikamwambia hivi, mama yangu kashanitafutia uhamisho, nimepata shule ya kulipia. Kesho kutwa natakiwa niondoke Arusha. Ndio nilivyoongopa hivyo shule. Mama akaniambia sasa mama inakuwaje eti tumpigie mama simu? Nikamwambia hapana mama, nishamalizana na mama kila kitu. Akasema sawa. Nikarudi nyumbani nikamwambia mama, mimi siendi tena shule.
kwa ujasiri kabisa.
Mkiniforce, babangu ni mkali. Nikamwambia mkiniforce najua.
Basi na wao kama wazazi wangu kama walifungwa, sikuendelea tena na shule.
Hakutilia mkazo wala nini.
Siwaambia mkiendelea kunitishia nitaondoka na mtaniona.
Na hata baba ukali wake ukawa umepungua.
Kila mtu alishangaa. Basi shangazi yangu akamwambia basi aje huku atasoma huku, nikamwambia siendi popote. Mama akasema kuna mamangu mkubwa akamwambia mama basi kama vipi aende mwenzake, kuna dadangu mtu wa mamangu mkubwa anafanya kazi Oman. Aende Oman akafanya na mwenzake kazi. Mama akasema sawa tumfuatilie, tukamfuatilia, nikapigwa picha passport size sijui nini.
Na kwenda huko maana ulikuwa uko tayari. Tofauti na shule lakini.
Nikakubali. Nilikubali, nikasema sawa nitaenda. Siku hiyo nimeshafuatiliwa kila kitu. Nikapigwa picha kule ikatumwa kwa huyo bosi, akaniona akasema hamna shida, anatakiwa aende Jumatano ndio tunatakiwa tukashaenda kufanya nini posti zote. Nikaambiwa kwa tulikuwa tupo wanne, tukaambiwa Jumatano Aisha unaondoka na ndege ya saa 6. Nikaambia hiyo siku ilikuwa Jumapili, nikaambia sawa. Nikarudi nyumbani nikalala. Nilivyolala mtu akanitokea. Ni mkaka hivi akaniambia unakubali uondoke? Kule watu wanateseka, usiende, sio pazuri. Nikamwambia sasa nitajizuiaje na safari ishapangwa? Akaniambia subiri, kuna kitu mimi nitafanya. Sasa kweli Jumatatu nilivyoenda kule, tukaenda hospitali Jumatatu tunatoka tukapimwa vipimo vyote. Nikaenda nikapimwa hospitali ya kwanza. Yule daktari alitujibu tu nipo salama. Lakini nilipofika kule kwa yule mtu nikaonekana nimeathirika.
Kwa mtu gani?
Majibu pale si daktari kanipima kaniambia upo sawa, lakini nilivyochukua yale mabasha kuenda kule kwa yule mtu natakiwa nisafirishwe aone matokeo na majibu yangu kwenye ukimwi, nikaonekana nina virusi karatasi.
Yaani kwa ile karatasi ile ambayo ya matokeo sasa.
Nikaonekana nimeathirika.
Ila kwa mdomo wa daktari alikwambia uko sawa na kila kitu kiko sawa.
Nipo sawa, nakumbuka kaniambia upo sawa, figo zako zote nini nini nini. Kwa hiyo mama akaambia nimeathirika. Akamuita mamangu akuniita mimi. Akaambia mwanao tulivyopima tumeonekana ana maambukizi ya ukimwi. Mama akashangaa. Mama akasema hapana, mbona mimi nilimzaa salama? Akasema huwezi kujua kwa sababu watoto sasa hivi wanaanza mambo hivyo. Akaambia hapana, tupeleke hospitali nyingine. Mimi kwa sijui, nikapelekwa hospitali nyingine. Kule kule Posta. Nikapelekwa.
Haya ni matokeo ya pili wewe hukuyafahamu.
Mimi hapo niko sijui kama nimeathirika. Mama akanificha. Nikaambiwa natakiwa nibadilishiwe hospitali. Mimi namuuliza mama, kwa nini nabadilishwa? Ah, twende tu. Nikapelekwa hospitali nyingine. Majibu yakatoka. Yule mama akamwambia basi nenda na huko kwenu ukampime tuone, ulete makaratasi na huko kwenu. Mama akasema sawa. Nilivyorudi mama alikuwa na mawazo njiani, mimi sikuelewa. Tukafika mpaka hospitali tukapima, akamwambia mpime. Kwenye majibu daktari akasema subiri nimpe mwenyewe, akamwambia hapana, mtoe nje nipe mimi. Mimi sikuelewa. Ndio daktari akamwambia mbona ipo salama, ndio mama akaniita. Sasa kwa nini hapa unaambiwa? Mama akamwambia yule daktari, ndio akaniita na mimi. Mbona kule tumepima sehemu mbili tatu wamesema kuwa ameathirika. Kwa nini majibu, kwa nini anasema hivi? Daktari akasema yupo mzima, kama mimi uniamini nenda hospitali nyingine. Tukatoka hapa tukaenda kwingine, nikaambiwa mzima. Nikarudi. Nilivyorudi mama akamuonyesha majibu, akasema sawa, kama yupo mzima kwa nini hivi, kwa nini imeonyeshwa hivi? Basi tukaenda, nitakiwa niondoke Jumatano. Nimeenda Jumanne ili nipate vitu vya kuondokea. Nimefika kule, yule mama akaniambia safari imepelekwa mbele. Kuna vitu havijakamilika, wewe ni mimi ni, kuna wenzangu wadogo zaidi yangu, lakini nikaambiwa mimi ni mdogo, sitakiwi kwenda kufanya kazi. Hivyo ikakataliwa hivyo, mimi nikamwambia mama mimi siendi tena. Watu wenyewe wananipa vikwazo, siendi tena, ikaisha hivyo. Nikaendelea mama, nikaa najishughulisha tu hivi na hivi na hivi na hivi, nikaa naenda nikapata kazi, nikaa nafanya kazi. Nikifanya kazi mabosi wananisumbua, wananitaka, naacha. Hivyo sikai kwenye kazi. Nikikaa sana wiki mbili.
Na changamoto zote zilizokuwa zinakufanya uache ni mabosi.
Hizo mabosi walikuwa wananisumbua. Saa ingine tunaweza nikaamka hivi asubuhi, sitaki kwenda kazini. Mama ananiambia nenda umalizie upate hata mshahara, naambia sitaki, siendi. Hivyo saa ingine nakuwa tu mzito. Hivyo. Ikaenda, nilikuwa kimfano hivi nikipata mimba nimetoa sana mimba sana sana. Leo tu inaniambia katoe, na toa hata mamangu ajui.
Zinaweza zikafika ngapi kwa haraka haraka?
Kama 4 hivi.
Na zote hizo ziko na watu ambao uko kwenye mahusiano nao.
Na walikuwa wajui. Kwa sababu nilikuwa nikienda kimfano kama huyu mwingine nimeenda kumwambia akaniambia nipo tayari nikuoe. Alivyoniambia tu hivyo mimi nikaenda nikafanya siri, nikaenda kutoa yule alikuja mpaka kwa mama akamwambia. Maana hivi na hivi, mama akaniuliza, nikamwambia mimi sina mimba. Mliniona na mimba hivyo. Ikaendelea hivyo. 2016 kuna kaka nikakutana naye. Nilikuwa simpendi. Ikaenda hivyo nikakutana naye nikapata mimba.
Nilipopata mimba ndo akaniambia mimi nataka nije kuoa, akanioa.
Alikushawishi na nini na ulikuwa humpendi?
Sijajua yule mkaka alifanya nini mpaka nikatokea kumpenda, nikakubali kwa sababu nilivyotembea naye alikuwa yupo mtu mwingine nilikuwa nampenda sana, na nikashangaa tu ghafla nikamwacha yule, nikakubali kuolewa na yule. Sikujua kulitendeka nini. Basi ila kwenye maisha yangu ya ndoa sikuwahi kuwa na furaha. Mpaka natoka kwenye maisha yangu ya ndoa. Furaha ndogo, vita vingi. Nimejifungua kwa shida sana, sana, sana. Nikajifungua maana daktari alifikia hatua akaniambia tukiforce unaweza ukafa wewe na mtoto. Tunatakiwa sasa hivi tukufanyie operation tumtoe mtoto. Mimba ilipitiliza, ilikuwa muda ishaenda, afu sisikii uchungu.
Miezi mingapi?
Ilikuwa inaendea miezi 10, afu sisikii kitu chochote. Sisikii uchungu, sisikii nini.
Uko sawa tu.
Nipo sawa, naambia daktari niruhusini mimi nipo mzima, naambia hapana, mtoto anapanda juu anaweza akafa. Wakanifanyia operation, nikajifungua mtoto wa kiume. Nikarudi. Ila tangu mume wangu alikuwa na pikipiki lake, lakini tangu nilivyojifungua, nilivyoanza kuishi naye, pikipiki hivyo vitu vikaanza kupotea, maisha yakawa magumu. Tukarudi mpaka kijijini kwao Moshi, tukateseka, nikapambana, nikapambana hivyo. Vita hivyo. Kwenye kulea kwangu nilikuwa kuna misukosuko mingi, vita vingi sana.
Ambayo misukosuko baadhi labda ambao unaikumbuka
Hivyo nilikuwa nadondoka, saa nyingine naweza nikadondoka asubuhi, nikaja kupata fahamu saa 12. Changamoto za kimaisha, riziki nilikuwa sipati. Riziki zilifungwa, riziki zangu na riziki za mume wangu zote zilifungwa. Mtu mpaka tumerudi kwao, tukaanza kuishi maisha ya kwao, tukarudisha vitu kwetu. Maana mimi kwetu ni Dar es Salaam hapa hapa, sisi tukarudi kwao, maisha yalikuwa hivyo. Tukaenda, tukapambana, tukarudi. Maisha yakawa hivyo. Kwenye ndoa sikuwahi kusikia raha ya tendo ya ndoa.
kwa muda wote huo ambao ulikuwa ukiishi naye.
Sijawahi. Kuna kipindi nikawa nasikia maumivu makali. Nikifanya naye tendo la ndoa nasikia maumivu makali sehemu ya tumbo makali. Kimfano kama ukifika ile sehemu unafika unataka kufika na wewe. Mimi nikifika tu pale nasikia maumivu makali. Nikazunguka sana sana makanisani, kwa waganga, na yeye anajitahidi sana. Nazunguka, nilikuwa jeuri, simsikilizi. Kwa sababu kimfano akichipuka tu najua.
Unajuaje?
Naona kimfano kama katoka hivi, yupo na mwanamke, mimi usiku naonyeshwa mwanamke alivyo, kila kitu naonyeshwa.
Na kila kitu kilichotendeka walivyokutana
Na nikimuuliza anakiri.
kweli,
Mwanzoni alikuwa ananiuliza, huyu anajuaje? Anajua huyu mtu ananiambia. Lakini kuna vitu vingine nilikuwa namwambia, alikuwa anafanya siri, namwambia mpaka vya ndani. Anastuka, "Hey, huyu kajuaje?" Hivyo akawa na hivi ninavodondoka dondoka. Wakanambia natakiwa niwe mganga.
yaani kwamba una mashetani unatakiwa uwe mganga wa kienyeji.
Nilienda na mashetani kabisa, mashetani na mizimu ya kwetu nini, natakiwa nikabidhiwe mganga, ninunuliwe vitu hivyo, niwe mganga. Mume wangu akakataa. Akasema, mke wangu bado mdogo, hawezi kuwa mganga, hapana. Hivyo akasema kama hivyo, hivyo ikaendelea. Wakawa wananitesa, nalala, najamiana na mtu mwingine, kila siku kwenye ndoto anakuja mtu mwingine najamiana naye, nazaa. Kabla sijazaa watoto zangu hawa wawili, nilikuwa nishawaona kwenye ndoto na watoto wawili. Wa kiume ni mweupe, wa kike mweusi. Na kweli nimezaa hivyo. Nilikuwa nishawaona watoto zangu. Basi mateso hivyo, jini yule alikuwa ananisumbua, naota ndoto kama mume wangu akinichipuka hivi naota. Ile nani ya kunani kwenye nyumba nilikuwa sina hisia kabisa na mume wangu. Hisia kabisa sina, sina kabisa. Naweza tukakata kwenye ndoa, tunaweza tukakata wiki 3. Nisimguse mume wangu kama hajaniambia, na akiforce ananibaka. Na anajua kabisa nimembaka, anasema kabisa hii ndio ndoa gani nakubaka, kwani una shida gani? Kwa sababu mpaka alivyofika hatua naye alichoka, kwa sababu alihangaika makanisani kwa waganga. Sasa shida ipo wapi? Mbona anahangaika? Mbona upo hivyo?
Akihangaika makanisani na kwa waganga anaambiwa shida ni nini?
Hivyo wanapandishwa, wanasema huyu ni mtu wetu, hatuwezi kumwachia kwa sababu tulipewa farasi, kama hivyo wanavyosema, wanavyosimulia yeye, hatuwezi kumwachia, huyu ni malkia wetu, hatuwezi na hatutaki aishi na mwanaume. Ndio hivyo. Na mkiendelea tunaweza tukamuua. Hivyo. Kwenye ndoa yangu nilikuwa sina amani. Nahisi hata chanzo mume wangu cha kutoka nje ya ndoa ni mimi. Nahisi hivyo, ilikuwa hivyo yeye. Kwa sababu mtu mpya haki zake, nilikuwa jeuri. Kipindi nipo peke yangu na wapangaji wenzangu, nacheka fresh.
Mume wangu akiingia tu nanuna.
Unamchukia vibaya.
Namchukia mpaka mwenyewe ananiambia mbona nilivyokuja nilikuta unacheka na wenzako, kwa nini nikija tu mimi kwa nini unakuwa hivi? Naambia sitaki tu. Kwani lazima kuongea na wewe? Hivyo. Sengine mimi nalala kwenye kiti, analala. Sengine nahama kabisa. Ikaendelea, unajua ni mwanaume ni mwanaume tu, akashindwa kuvumilia, akawa anachipuka nje, mimi nikawa namwambia hivi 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 hivi.
Na akichepuka nje unapata wivu.
Nilikuwa naumia, naambia kwa nini unafanya hivi, namhadisia. Ikafika hatua nikawa sioni wivu. Naongea naye kabisa. Naambia naona sasa hivi unatembea na mtu fulani. Mpaka mwenyewe kuna siku aliniambia, najua mimi nimetembea na wanawake wengi ila wewe ni wa ajabu. Mbona upo hivyo? Nikamwambia ndio nipo hivi hivyo. Ikaenda imeenda, mimi siku hiyo nikamwambia vituko vyake, maana wakawa kama wanamwekea roho ambayo alivyonioa alikuwa hanywi pombe mume wangu. Ile kafika hatua akawa anakunywa pombe. Akawa hivyo anazini nje sana. Mimi nikamwambia itafika hatua nitakuacha. Nitaondoka. Akaniambia mbona uondoke? Nikawa nafanya kazi, kuna muda mume wangu riziki akawa hapati, ila mimi nahangaika napata, tunasaidiana. Ni hivyo tunasaidiana tunasaidiana hivyo. Ikafika hatua nikamwambia nitaondoka, kuna siku nitaondoka. Akaniambia mbona unaongea kila siku utaondoka utaondoka, mbona uondoke? Nikamwambia sawa. Hakuamini hiyo siku. Alirudi, ni kitu kidogo tu tuligombana. Nikamwambia naondoka kwetu. Nilivyoondoka walikuja wakakaa vikao, nikakataa
Kabisa.
kabisa. Kuna mwe mwingine nikikaa, si nirudi kwa mume wangu, kuna wengine ananiambia usirudi, yule sio mtu mzuri. Hivyo aliniomba sana sana. Kagoma. Na yeye alihangaika kwa waganga ili anirudishe. Kila kienda kwa mganga mimi naona.
Unajua kabisa akienda kwa mganga.
Asubuhi namwambia baba nimemwona Banasi hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Haya, hivyo. Ndio ikaacha hivyo. Nikaendelea na maisha yangu. Nikarudi nyumbani, nikaendelea hivyo na maisha na maisha, akawa saa nyingine ananifanyia fujo nini mpaka nikampeleka mpaka polisi. Tulipofika polisi akasema namtaka mke wangu turudiane. Nataka niishi na mke wangu. Nikamwambia mimi siwezi nikarudiana naye huyu tena, atafute mwanamke mwingine na mimi nitatafuta mwanaume mwingine. Nikaanzisha tena mahusiano mengine. Hata haya mahusiano mengine sio kama anipende, ananipenda, ila mimi naita visa hivyo, naweza nikamjibu jeuri hivyo hivyo hivyo. Ikaenda mpaka akaja akatoa barua kwetu, nikapata mimba mtu wangu wa pili, nikajifungua naye shida. Nilipopata mimba tu shida zikaanza hapo. Kawa naumwa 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 mpaka nilikuwa naumwa sana, na hata kuelezea nashindwa nilivyokuwa naumwa. Nikajifungua mtoto miezi 8 kabla ya miezi. Hivyo shida, ndugu zangu wananikataa, baba yangu anaweza kafika tu ananifukuza. Leo ya kukataliwa nilikuwa nazo. Saa nyingine naweza nikapiga hata na babangu. Mtu tu ananiambia mpige kwanza, huyo sio babako na huyo sio mama yako. Naambia sasa hivi naweza nikagombana na babangu mpaka ndugu zangu wananiambia wewe Aisha, kwani unamjibu hivi baba? Sio baba tu.
Yaani umuogopi, umhofii na ufanye.
Simuogopi, simuhofii, naweza nikamshika afu nakuwaga na nguvu za ajabu, naweza nikamtingisha. Nikamwambia naomba usinizoee. Hivyo sio kwa baba tu, mpaka kwa mama. Nakuwa nipo hivyo afu nakuwa na hasira au mtu akinichokoza, nikimshika nakuwa na nguvu za ajabu. Basi ikaenda hivyo kwenye ndoto hivyo naota na mwanaume nabadilishiwa. Kuna muda najisikia kabisa kufanya mapenzi na mwanamke mwenzangu. Muda hiyo inanitokea, naweza nikakaa hivi na rafiki yangu nikamtamani tu.
Unamtamani kama mwanaume ama kama mwanamke, yani kama wewe ndio unakuwa mwanaume
Kimwili namtamani. Mimi ndio nakuwa mwanaume, namtamani nitembee naye. Ile hali inanitokea, kwa nini nakuwa hivi? Na usiku kweli kweli nafanya hivyo. Nafanya naye tendo la ndoa.
kwa usiku.
Najisikia tu fresh, naota na nikiamka sijawahi, ila kwenye ndoto hivyo nikimtamani mtu, hivyo nimemtamani kama wewe nimekutamani, usiku lazima nikuote.
Kwa unaota. Kwa live hivi live kutokea.
Tunafanya kabisa na wewe. Na nikiamka kweli kabisa kama nimefanya ile tendo nakuwa hivyo. Inafika hatua nilikuwa nafanya jinsia moja au sengine naota nafanya nyuma maumbile, mtu ananiingia nyuma maumbile na nijisikia vizuri tu hivyo. Nimeteseka sana sana kwenye kiroho. Hata riziki yangu ikafika hatua riziki sipati kama inavyotakiwa. Kimfano mtu anaweza akaniambia nitakupa kiasi fulani cha hela,
Inaisha kuwa ahadi.
asinipe, ahadi tu nyingi.
Matendo hamna. Hata huyu mchumba wangu alikuwa ananiahidi vitu vingi lakini kukamilisha issue. Hivyo mtu ahadi. Hata kazini kuna nilipata kazi kipindi hapa cha katikati. Na hivyo hivyo ile kazi nilikuwa nafanya, kuna mkaka mmoja alikuwa rafiki yangu tu, marafiki nini, nikatamani tu kuwa naye. Nilivyotamani kuwa naye ndio kisa kikaanzia hapo. Ndio hivyo mpaka nikasema tu hii kazi naiacha. Nikatembea naye kwa usiku mmoja tu, yeye akaniambia turudiane tu mahusiano, nikamwambia hapana, siwezi kuwa na wewe mahusiano na wewe. Hivyo.
Kuna swala ulilizungumza mwanzo, ulisema sijui wakiwa wanapandisha sijui wanasema kwamba huyu ni mtu wetu, malkia wetu, sijui tulikula sijui agano sijui nini namna gani. Hii ilikuwa ikoje, inamaanisha nini yani?
Wanasema kuwa tangu mama yangu bado hajapata mimba yangu, kuna damu ilichukuliwa na damu ya bibi yangu na damu ya mama yangu. Ikafanywa hivyo, ikatolewa agano. Siku mimi nauzaliwa huku, kuna mtu kule jinini alikuwa anazaliwa.
Yani siku ambayo wewe unazaliwa
Siku mimba yangu inatungwa, kuna mtu kule alikuwa anatungwa mimba. Tulizaliwa siku moja, ni jini ndio huyo mkaka huyo.
ambaye ni jini.
Ndio tulizaliwa siku moja, na kweli nilikuwa namuona. Na nikiwa kule nilikuwa nafurahia maisha kule sana, kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananiambia wanaume huko wanakutesa tu, bora uje huku. Na mimi kweli nilikuwa naona kweli wananitesa, hata ndugu zangu hawanipendi. Yaani huku tunakupenda, na kweli nikienda kule napendwa ndugu zangu, naonyeshwa.
Uliwahi kwenda pia huko?
Usiku naendaga.
Unaendaga kwa njia gani?